Tulikuja katika hii boma na chama cha UDA. Tukakuja tukaomba watu wa Kilifi, tukawabembeleza, tukawarai, kwa sababu tulikuwa tumeamini yale ambayo yalikuwa kwenye hiyo manifesto ni ya wananchi, bali si ya matumbo yao. Lakini tulipoingia tukapata mambo yamebadilika. Tulisema bottom up, wamebadilisha imekuwa top up. Unasema pesa mfukoni, wamebadilisha, wanaiba hata hiyo kidogo iko mfukoni. Na sisi kwa sababu ni wacha Mungu tukasema wacha tujiondoe katika dhambi na dhuluma, tutafute mrengo wa haki na ukweli. Na Aisha Jumwa alipokuwa hapa akilia amesalitiwa, mimi ndio namuelewa zaidi yenyu nyinyi, kwa sababu mimi na yeye ndiye tulisimama tukashika ukanda wa pwani kwa hali na mali, na wakafanya usaliti wa hali ya juu, wakaondoa wale majeshi waliopigana, wakaleta wezi, wauzaji madawa, waporaji wa mali ya umma, wafisadi, ili waweze kuiba pamoja. Na mimi nataka kuambia watu wa Kilifi, nimeona huyu mama amelia hapa. Mama nyamaza, tutawafuta machozi. 2027 kama noma na iwe, na hatuogopi. Na mujaribu kutisha Aisha Jumwa tuone. Hata mimi walisema watanitisha, kujeni. Mimi nimekaa Mogadishu na Al-Shabaab, kujeni waje. Leo mnamshtumu na kumkashifu Stephen Kalonzo Musyoka, eti mnasema miaka 40 aliyokuwa serikali hajafanya kitu. Mimi nitawaambia ile kitu Stephen Kalonzo Musyoka hajafanya kwa miaka 40. Stephen Kalonzo Musyoka hajaua watoto wa watu. Halo, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Stephen Kalonzo Musyoka hajaua watoto wa watu, hajaua Gen Z, hajaiba mali ya umma, hajahakikisha kwamba watoto wanauawa ndani ya vituo vya polisi, hajafanya ufisadi. Stephen Kalonzo Musyoka hajaiba shamba. Stephen Kalonzo Musyoka, rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, alihudumia wananchi kwa miaka 40. Kwa hivyo mkituambia alifanya hivi na hivi, sisi kama hujaua watoto wetu hatuna shida na wewe. Kama hujafanya ufisadi hatuna shida na wewe. Kama hujapora mali ya umma hatuna shida na wewe. Lakini tuna shida na wale wanaoua watoto wetu, tuna shida na wale wanaoiba mashamba, tuna shida na wale ambao ni wafisadi, tuna shida na wale ni walanguzi wa dawa za kulevya, na tunawaambia 2027 kufa dereva, kufa kondakta. Abiria tutawabakisha. Ni sisi na hao wahuni. Na mimi nataka kuambia watu wa Kilifi, itakuwaje leo munakuja kupangiwa serikali ya Kilifi na watu wa kutoka sehemu zingine? Hii muungano haramu inataka muungano wa magavana wafisadi, magavana waoga. Wakiambiwa achilia ardhi ya wananchi wanaachilia, wakiambiwa achilia madini wanaachilia. Hii muungano haitaki chuma ya reli kama Mohamed Ali, haitaki Aisha Jumwa, kwa sababu ukisema mali ya umma tutasema abadan katan. Kwa hivyo tuna machungu kuwashinda. Kwanza mimi jicho pevu ndio na hasira na uchungu. Na safari mpira nitaupiga kama World Cup, overlapping defender. Ni kuchenga, kupiga kona, kupigia Kalonzo bao. Kalonzo anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Kwa hivyo tuna machungu, lakini tumenyamaza. Leo tumebakisha mwaka mmoja kwa uchaguzi mkuu ujao. Tutaanza kupanda juu ya gari, tutapanda juu ya miti. Kwenye hizo chopa tutapanda kimpango, msije mkatuua. Tutatembea kila kona, tutaingia vijiji, tutaongea na watu wetu na tuwaambie, hakikisheni safari hii Hawa watu wameenda nyumbani, na baada ya kwenda nyumbani wameenda jela kwa sababu ya dhuluma ambazo wamefanya. Na sisi hatutanyamaza, tutaendelea kuzungumza, tutazunguka hii. Wiper ni chama hiyo, unaona kofia umevaa blue, bahari yetu ndo hiyo rangi. Na sisi, mimi na Aisha Jumwa, tutawaambia ndugu zetu, nendeni kwanza mkae huko, mtuachie vita. Mimi na Aisha ni Ronaldo na Messi. Mimi namwaminia Aisha, nikimpigia cross ataituliza kwenye kifua, aiweke kwenye mguu, bao. Na mimi kule Mombasa nitapambana na wale kuanzia Lamu, Taita hadi Lunga Lunga, tutahakikisha mji wote ni blue, tutaondoa mafisa.
Sasa kama okay, wale ambao hawajajua, mimi kule Taita Taveta mwaka unaokuja waliamua kunituma niwe gavana wao. Sasa next year mimi ndio gavana pale Taita Taveta. Walipojua nina azma ya kusimama gavana, wakaanza kunizungusha, wakaniambia hata pesa watanipa ili nisimame ugavana. Na nisimame ugavana, lakini nitoke Wiper niingie vyama vyao. Mimi Danson Mwashako nilikataa hata pesa yao. Nilikuwa mwenyekiti wa wabunge wote Pwani, mimi Mwashako kwa miaka 3. Januari mwaka huu nikajiuzulu. Manake walisema kama wewe unataka kuwa chairman wa Coast Parliamentary Group lazima utoke Wiper niingie hivyo vyama. Mimi nikawaambia kama kukuwa mwenyekiti ni lazima nitoke chama, wacha nitoke kuwa mwenyekiti nibaki kwa chama cha Wiper. Huyu Kalonzo Musyoka hajanikosea, hajakosea yote Kenya, hajaibia mtoto wa mtu chochote. Alikuwa naibu wa rais, wanasema amekaa ofisini miaka 40, lakini niwaulize, afadhali huyu amekaa ofisi miaka 40 kwa siasa na hajaibia Kenya kuliko wale wameingia juzi na wameibia kila mtu, wameua mpaka watoto wetu. Lipi lizuri, upewe kazi uibe ama upewe kazi usiibe? Sasa mimi nawaomba tushikane na huyu dada yetu Aisha Jumwa. Manake nyinyi mmemwambia aingie chama cha Wiper. Hapa Pwani mimi ndugu yangu Moha na dada yetu Aisha tuna kazi ya kufanya. Kazi tunayo ya kufanya ni kuwahubiria watu wetu wasije wakapagawa na pesa ambayo italetwa hapa na watu wa UDA na Broad Based. Walisema kwanza niko peke yangu. Ni mimi ndo nafurahi zaidi kumpata Aisha kwa sababu alikuwa anasema Mwashako ako Taita peke yake. Hapa Pwani yote ni broad based. Leo si Aisha ameingia hapa. Mohasi tuko naye. Na najua kuna wengi wanakuja. Sasa nimalize kwa kusema hivi. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, rais wa sita. Sisi hapa Pwani tutashikilia. Tutashikilia dada yetu akituongoza kama deputy party leader, Moha akiwa deputy party leader Mombasa, mimi nishikilie Taita, Shakila ashikilie Lamu, hata hapa Tana River na Kwale tuna watu. Lakini vile Aisha alizunguka Kenya, Aisha now will concentrate with this coast region ili tulete ukombozi wa kweli hapa Kilifi. Uwe gavana, hawe gavana Mombasa, mimi niwe gavana Taita, lakini zaidi ya yote Kalonzo Musyoka awe rais wa sita ndani ya Kenya. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa acha niachie hapo.